Mapema hii leo niliweza kuwapa taarifa ya masikitiko juu ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa CUF pamoja ni mwigizaji na pia ni mtangazaji wa vyombo vya habari mbalimbali Bi Hindu, na niliwaambia kwamba nitakuja kuwapa chanzo kamili ambacho kiliweza kumsababishia Bi Hindu kuweza kupata umauti. Na hii ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja rasmi kutoka kwenye familia ya Bi Hindu ambaye mwanae Mwanaidi ameweza kuthibitisha na kusema kwamba mama yake alikuwa akisumbuliwa na kansa ya mapafu kwa muda mrefu na alikuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili, na pia alikuwa akitumia mashine ya kupumulia kuweza kumsaidia kupumua, na hii imemchukua muda mrefu, na kwenye taratibu za mazishi bado hazijakaa sawa mpaka wakae kikao na kujadili ni lini na wapi ambapo watakapoweza kumpumzisha mpendwa wao, mama yao. Na aliweza kuelezea machache juu ya Bi Hindu na kusema kwamba Bi Hindu ni mama ambaye alikuwa akiamini sana yale ambayo yeye anaamini na anaenda huko hata kama dunia imuone kiutofauti. Na kama umeweza kupata bahati ya kusikiliza machache kutoka kwa Bi Hindu, labda kwenye maredio, kwenye tamthilia mbalimbali, maana huyu alikuwa ni mwigizaji kutoka kwenye kikundi cha Kaole ambaye ameweza kufanya mara nyingi vitu vingi sana, na ukiachana kwamba aliweza kushiriki kwenye movie mbalimbali za maigizo kama moja kati ya movie ambayo mimi nakumbuka ilikuwa ni movie ya tunaita Radi. Kuna nyingine ilikuwa Hujafa Hujaumbika na pamoja na Fukuto. Hizi ndizo tamthilia ambazo aliweza kuzifanya Bi Hindu, na kama umeweza kubahatika kuona hizi tamthilia utakuwa unamjua dhahiri shairi Bi Hindu ni mtu wa aina gani. Bi Hindu ni mama au bibi ambaye alikuwa akipenda kufundisha au kufunda, tunaita makungwi, watu kupitia vyombo vya habari, na chombo ambacho alishawahi kufanya ni EFM. Alifanya kwenye vipindi ambavyo alikuwa akitoa elimu ya uelimishaji juu ya wasikilizaji pamoja na watu ambao wanamsikiliza. Kwa machache ambayo mimi nimeweza kumjua kidogo, ni Bi Hindu ni mmoja kati ya bibi au mama mcheshi ambaye unaweza kukutana naye kwa mara ya kwanza na akakupokea vizuri kwa ucheshi, kwa utani, akakufundisha vitu vichache ambavyo vinakuwaga ni mwanga wako na katika maisha. Na ni masikitiko makubwa ambayo tumeweza kupata, na mimi nitaendelea kuwapa kupitia German TV nitawapa ratiba nzima na vitu vyote ambavyo vitavyoendelea kwenye msiba huu wa mama yetu na bibi yetu Bibi Hindu. Mimi niseme kwamba endelea kutufuatilia German TV kwa ajili ya kupata updates zote juu ya msiba huu. Mimi ni muombe Mwenyezi Mungu aweze kuishikilia familia yake na kuwaongoza kwa ujumla. Hili ni pigo la wote na sote tutarudi mavumbini. Mungu hailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.